Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutufikia tumekutana kwenye zote za kwenye mitandao ya kijamii. Naona mwanadada Fahyvanny ameweza kuwachanganya na kuvuruga baadhi ya mastaa. Namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Nandy, wameweza kupagawa kwelikweli, na wengine pia wengi wamejitokeza hapa wakijaribu kuongelea hii style ya upigaji wa picha, jinsi ambavyo amepiga picha alivyojiachia, basi amevuruga watu wengi kwelikweli. Unajiuliza amewezaje kufanya kitu kama hiki? Wanajiuliza mwanamke kama mwanamke kama ufanye mazoezi ni vigumu sana kuweza kufanya kitu kama hiki ambacho amekifanya mwanadada Fahyvanny. Inaonekana pia ni mtu wa mazoezi, ndio maana ameweza kufanikisha hilo kitu na kuweza kupiga picha za namna hiyo. Watu wanacheka kwelikweli hapa, lakini pia wengine wanasema kwamba oh, mara ni staili za watu ambao wana tabia za umalaya, kwamba mtu ambaye anafanya hivyo ujue basi amekubuhu kweli kweli. Hapana bana, tunaambiwa tufanye mazoezi, na yeye pia mwanadada Fahyvanny huenda ni miongoni mwa watu ambao ni watu wanaopenda kufanya mazoezi sana, ndio maana ameweza kupiga picha ya namna hiyo. Sasa yeye aliweza kuposti picha na kaja kwamba it's all about my birthday, kwamba yeye sasa hivi bana, huu mwezi wa saba ni mwezi ambao anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo sasa hivi mapicha picha ameanza kama kawaida atapiga. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba wale walikuwa wanasema kwamba mwanadada Fahyvanny ni mjamzito, mbona mimba hatuioni? Kwa sababu kama mtu anaweza kupiga picha za namna hiyo, basi tuamini kabisa huyu sio mjamzito, kama ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba ni mwanadada Fahyvanny ana mimba. Sasa Nandy amekuja yeye akacomment hapo kuweka emoji za kucheka kwelikweli, akishangaa namna gani huyu dada ameweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ni vigumu kwelikweli. Lakini Fahyvanny akamwambia kwamba birthday girl kama birthday girl kwenye ubora wangu, kwa sababu kwamba Nandy achanike na msamba, yani mapozi mengine yanachekesha kwa kweli. Da Fahyma, uko vizuri sana, hongera. Wasa kwamba Nandy una haki ya kucheka kweli, maana si kwa staili hii ya picha, maana dada mwenyewe amenishtua kweli kweli alivyopiga picha hizi. Yaani nimeshtuka mara mbili mbili, nikawa naangalia kama kweli ni yeye. Unasema kama Fahyvanny, naona nguo yako ya ndani imeshaloa tayari. Unasema kama Fahyma, utakuja kuchanika na hiyo ipo siku, endelea na mazoezi yako ya ajabu kiasi hiko. Unasema Fahyvanny, sasa ikichanika hapo kati unataka utumwagishe razi. Nguo yako ikichanika hapo kati unataka utumwagie razi. Lakini ikifikia hatua ya kuchanika manake tayari hatoweza kupost kwenye mitandao ya kijamii. Manake atakuwa ameshafanya ukaguzi, ameshaangalia ziko sawa, basi ndo zinapostiwa. Ikichanika basi hawezi hata kuziona, hamwezi kuziona huku maana hakuwa live. Ndo maana kuna kuedit pia, kuna kufanya nini, kwa sababu hakuwa live. Huyu hapa Esma akaja kumwambia kwamba mdogo wangu mimi, huyu sasa, huyu ni mimi kabisa mdogo wangu, najiona mimi kwa jinsi nilivyopiga msamba huo, najiona mimi kabisa. Basi kwamba Esma anavyonyanyua mguu alafu ati Rayvanny amwache tena. Yaani kiukweli sidhani kama Rayvanny ana ubavu wa kumwacha huyu mwanamke tena, kwa sababu ni mwanamke ambaye inaonekana amemuwin kwa kila situation. Kila situation Rayvanny hana ujanja. Usema naona mapigo ya Wing Chun na Tai Chi ya kwenye upande wa mwanadada Fahyma. Unasema kwamba du, ila kweli wanawake mkiamuaga kitu huwa hamshindwi. Kwa hiyo hiyo style ndio inaitwaje jamani? Ndio tuiteje hiyo style? Maana imekuwa ghafla sana dadangu. Hii style imekuwa ya ghafla sana. Wanasema kwamba nampenda tu huyu dada, anaweka bando kila siku ni okay, naweka bando kila siku niweze kumuona, maana ananivutia sana. Wanasema kwamba ni mrembo, ni mrembo wa chui, ishi sana mrembo wangu. Penzi limetaradadi, happy Valentine to you, cause najua Februari hukusherekea ulikuwa umeachwa. Wanasema kwamba tupe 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 Fahyma, wenye wivu wajinyonge, mwenye wivu aende afanye mazoezi na yeye kama anaona ni vyepesi. Wanasema kwamba njoo haraka. Wanasema kwamba don't like my body. Wanasema kwamba mwanamke amependeza kweli kweli. Fahyma uko vizuri sana dadangu. Wanasema kwamba mama kaishi Dubai please, hapa kufai hapa Tanzania. Kwa Dubai ndo sehemu yako sahihi ya kwenda kuishi na kuenjoy. Hapa Tanzania wachie kina Gigy Money. Dubai tena kuishi kwa nani? Hapa ndo nyumbani kwao, inabidi afurahie au proud na nyumbani.
Kwamba una mimba dada au macho yangu anaona vibaya. Wasema watajishinanisha na lakini hawataweza kulingana na wewe. Wanasema kwamba baby tunamfahamu ni Paula tu. Rayvanny kachagua wewe juu anakupenda. You don't have kujilinganisha na mtoto mdogo. Paula ndo bado anaitwa babe kwa sababu ni mtoto mdogo halafu ni mzuri. Wewe umri umesha kwenda, kwa hiyo haina haja ya kwanza kujilinganisha na watoto wadogo ambao umewazidi umri mbali tu. Unasema happy birthday mama, mama kijacho wangu. So kwamba lakini kama vile una mimba hivi, nikikuangalia haraka haraka naona kabisa wewe ni mjamzito. Acha tuone time ikifika itaongea ukweli. Muda ukifika itaongea ukweli, ila wewe na kuona kabisa ni kama vile una mimba. Hongera, lakini pia kama ni mjamzito, maana Mungu ametenda, Mungu ametenda kweli kweli. Kwamba Fahyma nakupenda sana we dada, yani nakuelewa mno, hakuna mwanamke ambaye namfurahia kama ambavyo wewe ulivyo. Wasa kwamba Esma kama Esma, lakini ni mali ya Jembe One. Unajua sasa hivi Esma kashajiweka kwa yule mwanaume wake ambaye anaitwa Jembe One. Kwa hiyo hapa asema kwamba ni Esma kama Esma, lakini mali ya Jembe One. Yes of course. Sasa hivi Jembe One ndo anajimilikisha hii mali, anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo lazima aenjoy kama kawa kama kawaida. Wanasema kwamba du Fahyvanny jamani, mpaka unanitamanisha mwenzio. Nikiangalia tu ile pozi naishiwa kabisa, naishiwa cha kuongea, naishiwa cha kufanya, nabaki tu kubwabwaja. Sina cha kuongea ndugu yangu, umeniua na umeniweza kweli kweli. Wanasema kwamba unakula sana jamani, okay? Mtoto yuko vizuri, mtoto yuko safi, mali ya kwenda hii. Hakuna wenye wivu na wajinyonge, ila wewe ni mzuri sana.
Sasa my queen, Fahyma number 1, Fahyma wetu. Na hizo ni baadhi ya comment za watu na maoni gani wewe kama kupitia channel, lakini kama mara ya kwanza kutembea kwenye hii channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa kupata zote ambazo tunazo kila wakati. Na subscribe
Kama kengele unagusa mara moja, maana kama unakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha.